Ukipita mlangoni, hata kama kuna walinzi hawataki upite, utapita. Hata kama kuna wachawi nao mbele hawataki upite, utapita. Sikiliza nikwambie, iko taji ya haki. Ukivaa hiyo taji ya haki anapewa mtu aliyepigana vita vizuri. Pigana vita vizuri. Mambo matatu Mtume Paulo anatuambia. Mimi mwenzenu Mtume Paulo mnayeniona, nimepigana vita vilivyo vizuri, alafu mbili, imani nimeilinda; tatu, mwendo nimeumaliza. Wakati wangu wa kufariki sasa umefika. Si kwa sababu ya wanadamu, si kwa sababu ya wachawi, si kwa sababu ya waganga, ila wakati wangu wa kwenda kwa Baba umefika. Nitaendaje? Inatakiwa nilale usingizi wa mauti, alafu niinukie kwa Baba. Anasema sasa, Baba, naomba unichukue, ile kazi uliyonituma nimeimaliza, lile kusudi ulionituma nimelimaliza. Anajiombea yeye mwenyewe afe, anajiombea mwenyewe alale, sio kulogwa na waganga wa kienyeji, sio kulogwa na wachawi, sio kulogwa na mizimu. Kataa mwendo, ukiumaliza umeandaliwa taji, liko taji la haki. Pokea taji. Ukipigana vita vizuri, Mungu atakupa baraka, Mungu atakupa mema, Mungu atakupa ushindi. Kuna mtu anapokea taji ya haki. Pigana vita vilivyo vizuri, ilinde imani. Tunapoilinda imani tunapokea taji ya haki. Tunapopigana vita vilivyo vizuri tunailinda imani. Linda imani yako ya maombi, linda imani yako ya Yesu Kristo, linda imani yako kwa maombi ili adui asichukue. Pigana vita ili vitu vizaliwe kwenye maisha yako, ili watoto wako waachie urithi mwema. Pokea baraka ya ushindi, pokea baraka ya ushindi, ujazwe kwa jina la Yesu na kushika mkono na kupeleka kwenye baraka zako, na kupeleka kwenye mema yako, na kupeleka kwenye ushindi wako. Mtume Paulo anawaambia Timotheo, mimi vita vizuri nimevipiga, na wewe mwanangu pigana vita vilivyo vizuri, uwe mpiganaji, pigana vita vilivyo vizuri, linde imani, ndivyo Mungu atakufanikisha sana. Anamwambia na ile karama iliyokuwekea mikono ichochee kwa maombi, chochea karama ya maombi, chochea karama ya uimbaji, chochea kipawa ulicho nacho, chochea vipawa vya kuomba, chochea utakatifu usiondoke. Ninatabiri juu yako, uinuke tena, uinuke tena, inuka, sema nainuka, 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 nasema inuka tena, inuka tena, inuka tena kwenye huduma, inuka tena kwenye maombi, inuka tena kwenye biashara, inuka tena kwenye huduma yako, inuka tena, usichoke, usihangaike, nenda kwenye kusudi, nenda kwenye baraka, nenda kwa stawi, nenda kamiliki kwa jina la Yesu. Ujaze.